Kuandika ujumbe, andika nguvu ya kupata utajiri. Anytime ukiona unakwazika kutumwatumwa, ujue ndani yako unayo mbegu ya utajiri, lakini mbegu hiyo ya utajiri inaweza kufia ndani yako hata kama Mungu aliiachilia hapo. Nataka nikuhakikishie, sio tu mimi nafundisha, hata akishuka Yesu kufundisha hapa, kuna watu bado mtakufa maskini. Hata aje Roho Mtakatifu mwenyewe, tuache basi Roho Mtakatifu ashuke, Mungu Baba aje hapa, kuna mtu hapa mpaka unaaga dunia maskini wa kutupa. Lakini ninajua kwenye ulimwengu wa roho wako watu ambao mwaka huu wanatoboa na ushuhuda. Anasema kwenye Kumbukumbu 8:18, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye Bwana Mungu wako ndiye Mungu akupae nini? Nguvu, sio akupae hela za kuwa tajiri. Nasema na nitasema tena, na wakati nilisema ile kuna watu wakanipinga fresh tu. Nataka nikwambie mwana wa Mungu uliookoka, balance time yako ya maombi na kutafuta hela. Acha kuspendi mwezi mzima unamtafuta Bwana. Mungu sio kiziwi. Wengi wa watu neema ya mafanikio haionekani kwa sababu wanatumia nguvu nyingi sana kwenye maombi, nguvu nyingi sana kwenye sifa, hawatumii nguvu kuitafuta hela. Hapo utajiri hautatokea.